Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia mwanamke mmoja ambaye jina limehifadhiwa na miaka 48. Huyu ni mkulima na ni mkazi wa Kirongo kwa kosa la mauaji yaliyotokana na mgogoro wa ardhi. Ni kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa 8 2022 majira saa 8 huko Kirongo chini wilaya Rombo, Felista Epifan, huyu ni Mchaga, ni bibi wa miaka 85 mkazi wa Kirongo Samanga, ambaye awali alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani upande wa nyuma wa kisogoni na kupelekwa kwa matibabu hospitali ya Huruma. Akiwa anaendelea na matibabu tarehe 14 mwezi wa 8 2022 alipoteza maisha katika hiyo hospitali ya wilaya ya Rombo ambayo inaitwa Huruma. Chanzo cha mauaji hayo ni mgogoro wa ardhi uliodumu zaidi ya miaka 5. Marehemu alikuwa na ugomvi unaohusisha ardhi na wa muda mrefu toka mwaka 1990 mpaka sasa, unaomhusisha mtuhumiwa pamoja na hawara yake ambaye ametoroka baada ya tukio hilo, na tunaendelea kumtafuta kutokana na tuhuma hiyo ya mauaji, na tunamtaka ajisalimishe kwa sababu tutamkamata. Aidha, katika ugomvi huo unaopelekea pia umepelekea kumkamata mtoto wa mtuhumiwa ambaye alitishia kwa panga familia ya marehemu. Kwa hiyo huyo yuko kituo cha Useri, tunaendelea naye kwa kosa la kutishia. Rai yangu kwa wananchi ni kwamba tunashauri wananchi kupata hati miliki ya ardhi ili kuepusha migogoro ya ardhi inayopelekea uvunjifu wa amani na hata mauaji kama haya yaliyotokea. Na endapo kuna migogoro ya ardhi, ni vyema kupeleka malalamiko Baraza la Ardhi la kata au wilaya ili kupata suluhisho la kudumu kwa kupata hati miliki ya ardhi. Jeshi la Polisi hatutasita kumchukulia hatua mtu au kikundi chochote kitakachovunja amani au kusababisha mauaji kwa kigezo cha migogoro ya ardhi. Kwa hiyo ndugu zangu, mkoa wa Kilimanjaro uko salama na migogoro hii inayojitokeza ya ardhi inaendelea kushughulikiwa kulingana na sheria inavyotaka, Baraza la Ardhi au Baraza la Ardhi la wilaya. Vyanzo vingi vya migogoro ya ardhi inatokana na wananchi kutokuwa na hati miliki, kwa sababu ukishakuwa na hati miliki hata ya kimila itaondoa migogoro. Kwa hiyo watu wanarithishwa ardhi kwa sheria za kifamilia tu. Matokeo yake sasa familia kwa familia inagombea kugombea eneo. Kwa hiyo ili kuepusha haya, ni vizuri ardhi ikapimwa. Kama ni kugawia watoto basi wagawiwa kwa mujibu wa taratibu na kuna hati. Hii itapunguza migogoro. Lakini pia ardhi sio Kilimanjaro tu. Tuombe watu wapanuke, maeneo yapo mengi tu. Wakiweza kwenda maeneo mengine pengine wakapata ardhi kule. Na Tanzania hatuna masharti ya mtu kwenda kuishi kokote. Kwa hiyo kitendo cha kuendelea kuwa eneo moja na familia inakuwa ndio chanzo cha kusababisha migogoro ya ardhi, hasa maeneo haya ya Kilimanjaro ambayo ardhi yao ina rutuba lakini ni ndogo, ni chache, haiwatoshi.